Jamani. Mimi sinaongea na wewe mume wangu lakini.
Haya, nakusikiliza.
Manake umetoka tu ndani hatujaelewana chochote, hatujasikizana chochote, mara huyo unaondoka.
Hivi wewe mwanamke, wewe unataka mimi nikae ndani? Wewe mimi nimekuwa utumbo? Ha? Mimi nimekuwa utumbo? Mimi sio utumbo, mimi ni binadamu, napaswa nitoke nje, nende nikatafute ili mradi mtoto wa kike uje ndani uliwe, ule. Wewe shida iko wapi hapo? Hata hao wale wa Kizaramo wanatoka na nje, eh? Hivi wewe una nini wewe mwanamke wewe? Una nini wewe?
Haujakatazwa kutoka.
Ehe.
Lakini humo ndani umeacha kitu gani?
Wewe unataka niache nini? Kwani ile ikutoshe?
500
Ndogo ile? Hivi mbona mwanamke una shukurani wewe? Eh? Hao wengine ambao kula yao inakuwa majanga. Wewe leo hii unakula umeacha shilingi 500.
Allah! Sijakataa. 500 sawa ni hela, lakini sio kwa wakati huu. Wewe 500 unaweza kwenda gengeni ukanunua vitu na ukaniletea hapa.
Kwa nini siende?
Basi kachukua nenda kanunua uniletee hapa.
Hiyo sio kazi yangu. Hivi naomba nikuulize swali. Wewe umefundwa wewe? Wewe umefundwa na ukafundika.
Katika swala la 500 na kufundwa vitu viwili tofauti.
Nakuuliza swali, wewe umefundwa?
Nimefundwa vizuri.
Wewe hujafundwa. Laiti kama ungemsikiliza nyakanga wako, somo yako, somo ya mwali vizuri, usingelikuwa unatoa maneno ya ndani ukayaleta hapa nje. Wewe utanisemeaje hapa nje? Ina maana watu wote wasikie kwamba mimi nimeacha 500 ndani.
Alotaka tuongelee hapa nje nani? Mimi au wewe? Wewe ulitaka kunisikiliza humo ndani? Eh, naongea na wewe, ulitaka kunisikiliza humo ndani?
Kwa hiyo unasemaje sasa?
Nataka hela ya kula. Haiwezekani nguo kuvaa kwangu shida, hata kula pia.
Wewe si afadhali wewe mshukuru Mungu. Yaani nyinyi tatizo lenu mshukuru Mungu kwa hicho ulichokipata. Kuna wengine hata 500 hiyo hawana.
Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Sasa hivi swala ni hili moja. Unatoka kwenda kutafuta na mimi natoka kwenda kutafuta.
Subutu.
Mimi ndo nishakwambia.
Subutu.
Haiwezekani mimi nifanye kazi ya kushindia maji, wewe unapozurura huko unakula.
Nasema vipi? Ukitoka, yani ukitoka tu basi hiyo ndo taraka yako. Mtoto wa kike unakula. Wewe hapa ulikuja mnene, sasa hivi una mashavu kama paka wa Muhimbili. Umekuja mwembamba kama stiki ya puli. Mwembamba kama stiki ya puli. Sasa hivi umekuwa nyandembe ndembe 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 mama ndembe ndembe. Unataka nini mama?
Wewe mwanaume wa design gani? Wewe mwanaume wa wapi? Mbona unashindwa kueleweka? Nikuelewe vipi?
Mimi mwanaume wa daa. Nakula chips na kuku na fyonza, kuku wa broiler. Wale kuku wa broiler na fyonza mpaka mfupa, uroto uroto wote na kongota. Na ndio maana unaona laini tepe tepe. Mambo yote tepe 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 tepe. Ambada bada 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 bada. Unataka nini mtoto wa kike?
Hiko ndo ulichokiacha.
Niache mtoto wa kiume nikatafute. Sisi ndo wanaume wa daa.
Hivyo eh?
Eh.
Basi sawa. Yaani wewe mwanaume yani kanichosha mpaka kanichosha tena. Aka mwenzangu, lazi alai.
Shemeji huyo.
Naam shemeji, usiku wa zimataa. Naona upo.
Nipo.
Nipe kaifa shemeji.
Ah, tupo mjini hapa.
Eh? Shemeji unazidi kuna wili. Hebu nipe siri ya mafanikio yako.
Ah, niwe na siri gani shemeji yangu?
Halo, toto raini.
Mwacha masiala yako bwana.
Naam.
Haya, hivi dada ya kwanza yupo nyumbani?
Yupo hapo kajaa tele kama pishi la mchele. Nimemwacha hapo kavimba mtoto wa kike. Yaani mshangaa na vimba na vimba nini dada yako? Eh?
Umemfanya nini asubuhi yote hii?
Nimfanye nini mimi dada yako? Dada yako tatizo lake anashindwa hata kujiongeza. Eh? Dada yako anatakiwa ajiongeze wakati mwingine. Eh? Sio anakaa tu.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya shemeji eh? Halo. Shemeji ya kwako hayo? Allah. Makuruki pundambone.
Allah.
Aisee. Yaani kuna ule msemo anasema wakubwa wanafaidi, wakubwa wanafaidi, lakini sasa hivi watoto nao wanafaidi. Wacha we. Mombasa, Nairobi, Mombasa, Chanika, Gongo la Mboto. Ih, jamani. Aya shemeji.
Karibu shoga yangu.
Asubuhi asubuhi na maneno za saizi.
Safi, niambie ndugu yangu.
Salama vipi? Mbona unafoka kama sijui unamfokea nani sijui.
Shoga yangu, mimi haya maisha amenichosha kabisa. Unajua amenichosha. Yaani huyu mwanaume amenichosha.
Na baba.
Mwanaume kuniacha mimi 500.
Hey, nilikuambia babu, huyo mwanaume hakufai. Nimempenda Chili mimi. Huyo Chili ya nyoko.
Mbona kama unanichamba? Mimi nikajua ujio wako ulokuja hapa shoga yangu, labda utaniambia vitu vya maana.
Wewe utapewa ushauri gani ukasikia? Maana wewe huyo Chili mama sijui kakufanya nini ya Bitoba Maulana.
Shoga yangu, yaani kutokana na amenifika hapa, mimi nipo hiari tu unisaidie kwa lolote kwa chochote. Maana sio kwa hali hii iliyokuwepo sasa hivi.
Subiri mama. Na mtaalamu wangu anatoka huko Tanga. Unamjua?
Usinambie.
Hey.
Usinambie shoga yangu.
Unafanya masihara.
Hebu nipake.
Mwenzako kule nimeenda, nimeelezea A to Z. Umeniona sasa hivi ninavyonawiri.
Shoga yangu nakuona.
Sasa kumbe
Nakuona vijola sasa hivi unavibadilisha kama yani
wewe. Yaani kule mwenzako ukienda tu ukimwelezea anakupa dawa, ukizifatisha mambo yako yanaenda hivi. Upo.
Sawa shoga yangu. Haya, huyo mganga yupo sehemu gani?
Ai, unadhani mbali. Asila miguu yako tu.
Unaniambia kweli? Kwa hiyo sasa unaniambiaje?
Wewe mimi nakusikiliza wewe sasa hapo unatakaje?
Mimi yani mimi hata ukiniambia sasa hivi tutoke hapa twende, mimi nipo tayari. Mchawi miguu tu.
Basi subiri. Kesho akitoka tu mumeo, we nipigie simu mimi nakupeleka bila shida.
Na shoga yangu hujamwambia mbwa, umemwambia mtu mwenye akili zake timamu. Upo.
Sana.
Na nitakalili. Yaani akiondoka tu kifurugobe, simu yangu kwako itaita.
Ai.
Muda wote saa yoyote kuanzia muda huo. Sijui ushanielewa?
Nakusubiria wewe. Yaani asubuhi maji ya chai nikiyapata tunakusubiria.
Basi sawa shogangu, mimi nimekuelewa. Mambo yasiwe mengi, maneno yasiwe mengi.
Ah, ngoja niende asije akanikuta maana nimepishana naye hapo ilikuwa kifurugobe chako.
Basi shoga yangu karibu. Manake haujataka hata kunywa maji ya kunywa. Shoga yangu. Vipi? Poa, haya uko wapi ndugu yangu? Manake huyu Taira tayari kashaondoka. Kwa hiyo tunakutana wapi? Kwa Mbiku. Kwa Mbiku sehemu gani? Hapo kwenye mgundo wa bodaboda. Ah, basi poa shogangu, nakuja sasa hivi. Sasa hivi dakika 5 nyingi. Aya, poa. Unisubiri hapo hapo usije ukaniuza. Aya, poa. Poa, poa.
Babu Kaniki. Mimi nimekuja na ujio wangu hapa, nimekuja kukushukuru. Tiba yako ulionifanyia imeenda sawa, kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Basi ni jambo vizuri sana mama. Sawa. Ni jambo zuri sana la kushukuru. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hicho ndicho kinachotakiwa na misimu. Sawa?
Ndio.
Unapopata jambo zuri limeenda, mambo yako yamekwenda mseni, basi inapaswa kushukuru. Sawa mama?
Sawa.
Bana. Haya, kuna lingine ambalo nataka kulumbura.
Jambo ninalo ila wakati bado. Ukifika wakati basi nitakuja babu.
Basi sawa mama.
Basi sawa, mimi naondoka.
Haya mama, nikutakie safari njema.
Sawa.
Haya mama, asante. Wacha. Haya.
Mzee Kaniki, Mzee Kaniki, babu.
Bibi.
Nimekuja tena.
Haya, ngaribu, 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 ngaribu mwanangu. Ngaribu sana mwanangu. Wacha. Ngoli, boli, boli. Haya, karibu mama.
Babu Mzee Kaniki, mimi nimekuja. Ila ujio wangu wa leo nimemleta shoga yangu na yeye umtengenezee kama ulivyonitengenezea mimi.
Kwa hiyo mambo yako wewe yanakwenda mzeni kabisa.
Safi kabisa, hamna tatizo hata kidogo.
Kwa hiyo ile ni saa ya isumbudi tena.
Hata kidogo.
Umesemaje hapo?
Na baba wangu kirua, nitaupataje maua? Baba wangu kirua, oh, mtaupataje maua? Na baba wangu kirua, pataje maua? Baba wangu kirua, pataje baba yangu kirua, Maua mpapai wangu girua, oh. Maua na mpapai wangu girua.
Haya. Mama, karibu sana.
Asante babu. Babu, mimi nimekuja unisaidie. Nina shida.
Ndio.
Hiyo shida hususani ni mume wangu. Mume wangu sijui kazi anayoifanya. Na ndani hakuna maelewano kabisa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa unisaidie kama ulivyomfanyia hivi shoga yangu.
Kwani wewe kazi hiyo unataka kujua kazi ya mumeo ili uweje?
Babu, mimi ni mkewe. Inanipaswa nijue kila kitu kinachomuhusu yeye.
Jambo lako dogo sana. Sawa mama?
Sawa babu.
Umesema mume wako hujui kazi anayoifanya, si ndio?
Eh.
Kwani naomba nikuulize wewe swali. We uli?
Babu, mimi nakula.
Uvai?
Navaa.
Sasa shida iko wapi?
Babu, kula sio sababu wala kuvaa sio sababu. Sababu maelewano ndani.
Kwa hiyo unataka tulifanye bwege, tulifanye ndondocha, si ndio?
Ndio hivyo hivyo babu, yaani ikiwezekana umalize ujuzi wako wote unaoujua.
Labda nikuulize wewe shoga yako. Sawa? Wewe huyo bwana wako umemfanya ndondocha? Sasa mbona huyu shoga yako ni sai anataka tumfanye huyu ndondocha?
Hata mwenyewe ningependelea umfanye tu hivyo hivyo. Maana yani huyo shemeji yenyewe hata mimi nimeshamchoka, simpendi hata kumuona.
Wacha haya.
Shemeji.
Shemeji, usiku wazima taa. Wewe Rukia kuja kuniroga mimi?
Ni huyu ndo alonishawishi.
Ah, shut up. Shut up.
Wewe akili hauna mpaka mimi nikwambie kitu unifuatishe.
Unanikataa.
Utajijua mwenyewe.
Unataka kujua kazi ya mumeo. Umeiona sasa kazi ya mumeo? Hivi wewe mwanamke unakosa nini hasa? Wewe uli wewe?
Nakula.
Uvai?
Navaa.
Ulali?
Nalala.
Shida.
Ni huyu mume wangu ndo alosa.
Quiet! Quiet! Pende rupete na mari ya unde pa fruit. Nyau, kunguru, kisuswe. Yaani wewe unamshawishi huyu aje kuniroga mimi?
Haki ya Mungu sijamwambia mimi shemeji.
Haki ya Mungu sijamwambia mimi. Sasa kwa taarifa yako nakupa nyeupe maandishi meusi. Taraka sio mke wangu. Shemeji nini?
Mume wangu nisamehe.
Sina haja kukusamehe kwa sababu wewe nishakuona wewe ni shetani. Wa zombi wewe. Haujui? La matifa la matifa Dangote.
Allah! Allah!
Toka!